Walimu na wanafunzi kutoka shule tofauti nchini wanaendelea kusherehekea matokeo bora kufuatia kutangazwa kwa mitihani wa kidato cha nne wa mwaka 2023. Mwanahabari wetu George Kieru anatupa taswira ya hali ilivyokuwa katika maeneo tofauti nchini.
Katika kaunti ya Kericho, wakazi wa kijiji cha Emitiot, eneo bunge la Sotik, walimiminia sifa Diana Chepkemoi, mwanafunzi wa shule ya wasichana ya Kipsigis, baada ya kupata alama ya A ya pointi 81. Chepkemoi anapania kusomea kozi ya udaktari.
I really didn't expect, but it was by God only. I thank my parents for all the support they gave me during my studies.
Walimu katika shule ya wasichana ya Shainas Nakuru walisherehekea kwa nyimbo na densi baada ya kupata alama bora zaidi kushinda miaka ya hapo awali. Wanafunzi wote 46 watajiunga na vyuo vikuu baada ya kupata alama inavyofaa.
Because from the previous year we had recorded a performance of 4.8, but this time we have gone up to 6.1. So we are very grateful for that.
Shule ya pili ya Nkobo katika kaunti ya Meru ilitoa mmoja wa wanafunzi bora zaidi mkoani Mashariki, huku wanafunzi watatu wakipata alama ya A na wengine 19 wakipata A asi.
In terms of the percentage passed to the university, in the year 2022, it was 87%. And this year, the percentage transition to the university is 92%.
Walimu na wazazi walisherehekea matokeo mazuri ya shule ya upili ya wasichana ya Makuri. Shule hiyo ilijivunia kuvunja rekodi kwa kutoa mwanafunzi wa kwanza na alama A kwa mara ya kwanza.
We are excited by our 2023 candidates. They have done us proud.
Katika shule ya wasichana ya St. Catherine Nzagaia mjini Embu, walimu walijawa na furaha isiyo na kifani wakisherehekea matokeo mazuri baada ya kufanya vibaya katika miaka michache iliyopita. Wanafunzi 85 walipata alama ya kuingia chuo kikuu. Kwingineko, shule za Chewoyet, Kapenguria, ile ya wasichana ya Mtakatifu Teresa Tata na shule ya wasichana ya Nasokoi ziling'aa kwa matokeo bora katika mtihani huo uliotangazwa Jumatatu. Na katika kaunti ya Homa Bay, sherehe zilijaa katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Asumbi, walimu wakishangilia kwa ufanisi wa hali ya juu katika mtihani wa watahiniwa wa mwaka jana. Wanafunzi 509 walipata alama za kuingia chuo kikuu. Hali ilikuwa hiyo hiyo katika shule ya Kanga, Kanyawanga, St. Joseph Rapogi, Ulanda na hata Rabondo. George Kieru, NTV.
Their effort has been rewarded.